Mtazamaji wa VOT Media, hapa tuko CCM Kirumba ambapo mchezo umekwisha malizika, Pamba Jiji kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam Football Club.
Mawazo uko
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na amsha amsha aina yake.
gani? Mawazo uko
Mchezo umemalizika na mashabiki wamefurahi kweli kweli. Niko hapa na mchambuzi ambao anaweza kutuelezea hisia yake juu ya mchezo ambao umechezwa leo hapa CCM Kirumba. E bwana, mambo vipi?
Barabara, niko vizuri.
E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Danya.
Ndio.
Yeah.
Mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Azam katika uwanja huu wa CCM Kirumba umekwisha malizika na Pamba Jiji kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Unaongeleaje mchezo wa leo?
Mechi, of course mechi ilikuwa nzuri. Tough game na ni mechi ambayo matokeo ambayo yametokea nafikiri imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa, lakini kwenye football huwezi kushangaa sana, na yamewafurahisha wanamwanza wengi. Reaction tumeiona baada ya mechi the way ambavyo mashabiki wamepokea matokeo ambayo Pamba wameyapata. Though haikuwa mechi rahisi sana kwa sababu Azam ni timu kubwa. Muda wote wanakupa mechi tough, muda wote wanashinda. Kwa hiyo kwa Pamba kushinda hii mechi nafikiri kwao ni moja kati ya boost kubwa sana kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia na mpango wake wa kuendelea kubakia kwenye ligi kuu. Kushinda mechi za kariba kama hii unapata confidence kubwa sana kuelekea kwenye mechi zingine. Kwa hiyo nzuri kwa Pamba. Azam FC nafikiri wana sehemu ya kujiuliza kwa sababu ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa au tumekuwa tunavitaja vikiwa vina challenge kwenye ubingwa, lakini kudrop points kwenye mechi za kariba hii kwa klabu kama Azam kidogo inakupa mazingira magumu kuchallenge kwenye ubingwa kwa sababu unaoshindana nao ni nadra sana kuona wameangusha alama au wamefungwa na timu za kariba ya Pamba. So kwa Azam nafikiri bahati mbaya kwao mechi imekataa. Mechi naona ni mechi ya pili wanapoteza wakiwa wamekuja away, walifungwa na Tabora, leo tena wanafungwa na Pamba hapa CCM Kirumba, but it was a good game, bingo kwa Pamba kwa sababu alama walizozipata leo zimewapeleka mpaka nafasi ya 12 kwenye msimamo. Confidence ya kuendelea kusalia kwenye ligi inaendelea kuwa kubwa, but all in all, mimi nimeenjoy mechi kwa sababu kulikuwa kuna ushindani, hakuna timu ambayo pengine ilikuwa ni ya pili kwenye huu mchezo. Pamba alikuwa anakuja, Azam anakuja. Mwisho wa siku Pamba akapata bao dakika za mwisho, ameondoka katika nafasi ngumu na sasa hivi yuko nafasi ya 12.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda ameweka ahadi ya endapo Pamba Jiji atamfunga Azam atatoa zawadi ya shilingi milioni 15 na endapo atatoa sare atatoa milioni 7, lakini Pamba Jiji wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Je, hii motisha ya mkuu wa mkoa unadhani itaisaidia Pamba Jiji kuendelea kusalia ligi kuu Tanzania bara?
Of course motisha unajua kwa wachezaji wanapenda design, motisha za aina hiyo. Yaani ukiwawekea pesa, hamna mtu apendi hela. Ukishaweka motisha ya pesa, kuna namna pia inakuhamasisha kwenda kufight ili uweze kuangalau kupata ile motisha ambayo wamewekewa. So kwa Pamba Jiji, na sio mara zote unaweza wakawa labda wanapata, kwa sababu kuna timu nyingi tu pia tume experience kwenye ligi kuu zinawekewa hela na bado hawapati. Hata wao tu Pamba waliwekewa pesa mechi ya Simba na hawakupata. Motisha kwa hiyo ni jambo zuri, zinamfanya mchezaji kwenda kufight kwa ajili ya kuhakikisha anaipa timu mafanikio, lakini at the same time anawaza kama hapa tukishinda kuna chochote napata. Kwa hiyo ni jambo zuri nafikiri ambalo amelifanya mkuu wa mkoa kutengeneza motisha kwa wachezaji ili kuwafanya kuendelea kufight kwa ajili ya kuifanya timu iweze kuendelea kupata mazingira mazuri ya kusalia kwenye ligi kuu.
E bwana, nimemalizana na mchambuzi, ameelezea hisia yake juu ya mchezo na anaamini yeye kwamba Pamba Jiji kwa mchezo walioonyesha leo wakiendeleza kama michezo mingine mbele wataweza kusalia. Na sasa tunavyosema hivi tuko Pamba Jiji yuko nafasi ya 12 na bado ana mechi, aendelee kufanya jitihada zake ili aweze kusalia ligi kuu Tanzania bara. Mashabiki wengi hapa Mwanza, mashabiki wa Pamba Jiji wana imani na timu yao kutokana na motisha wanaoendelea kupewa na mkuu wa mkoa, wanaamini kwamba Pamba Jiji anaweza akasalia ligi kuu Tanzania bara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, asante.